Najielewa, ndio maana siwezi jibizana nao.
Si tunakuya tena, Si tunakuya tena.
Wewe.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi kwa sana pasikia best voice unapata ni Kube Drama. Inasemeka ni DRAMA nikisema hii ni moja ambayo inakuja inaojiongezea ni Drama Star News kupitia mitandao ya kijamii, nikisema kwamba moja ndani ya wasanii ambayo tayari wanazidi kuonesha utofauti kwenye game la Buja Flavor, kama hutoweza kukosa kumtaja Mr Champagne. Niseme kwamba moja ndani ya nyimbo ambayo tayari tumekuwa tunaisubiri kwa hamu, ama nikisema tunaisubiri kwa bashasha kamilifu, nikisema kwamba ni ngoma ambayo tayari inatanika kwa jina la Juu ya Nini Mie Tu. Ni ngoma ambayo alimshirikisha L'homanix pamoja na Afande Ready, lakini pia ngoma imeingia YouTube channel yake kuanzia kunako tarehe 18 Januari 2025, na hapa nikisema kwamba moja ndani ya vitu ambavyo tayari vinakuwa ni ubunifu kwa Mr Champagne. Hivi unahisi Mr Champagne aliwaza kitu gani kumchukua hapa nikisema malkia wa Buja Flavor kama Channy Queen na kuweza kumtumia kama video vixen? Lakini pia kumbukwe moja ndani ya vitu ambavyo tayari Mr Champagne ameweza kuongelea kwenye video kadhaa ambayo aliweza kuipost na huku akishindikiza na maneno ya hivi. Ameweza kutoa announcement akasema kwamba clip ameitoa ilikuwa ni siku ya Jumamosi, na huku akatoa kwamba akasema hivi, kama alifanya video hile ni kutokana na mazingira ambayo amefanyiwa video. Video imekuwa sio ya ki-VIP, ndio maana video hiyo imekuwa ni ya kawaida. Na hapa akasema kwamba anachokihitaji ni kitu gani ambacho labda kinaweza kuwa kimewavutia kwenye video yake ya Jua Nini Mie Tu. Ni video ambayo tayari inazo dakika kadhaa, inazo dakika 4 na sekunde 38, ikawa imeingia huko mjini YouTube na kuweza kuchangamka. Lakini ikumbukwe moja ndani ya maneno ambayo yameweza kusemekana kama kutag nyimbo hiyo ni Channy Queen amesema mimi najielewa, ndio maana siwezi nikapinzana nao. Ngoma imeanza kunako sekunde 35 ikaweza kuweza kutawanika hivyo sauti ya msanii L'homanix, huku akiweza akasema mimi ninajielewa, ndo maana sina muda wa kuongea nao. Director ameweza kuhusika na jambo hilo la video, ama akisema aliweza kuibarikia mkono wake, unaweza kumuita Director Andiler, na hapa akizitoa shukrani zake, na huku akisema kwamba moja ndani ya video ambazo tayari zimekuwa on trend kwenye Mr Champagne anapo share video yake, ameweza kuongelea kwamba mimi ni tofauti na wao na wao ni tofauti na mimi. Bankos again ameweza kuongelewa kama director ambayo kwa sasa anakuwa akiogopwa kutokana na quality zake za video, lakini kutokana na wajibu wa madirector wa hapa Buja Flavor, inaonekana kwamba director huyo kama anaweza akaleta mfumo kadhaa wa kutengeneza video, basi anaweza akawa ni best video director kutokea 257. Hii ni moja ambayo tayari nimetaka nitambulishe kwako kama Jua Nini Mie Tu ya kwake Mr Champagne. Kama gisi mnavyoona ni video ambayo ukiangalia imebeba gharama. Lynch anakuambia kwamba ni video ya kawaida, lakini kutokana na wajibu wa mitandao ya kijamii huko mjini YouTube, sisi kama tunasema wajanja wa video ama wajanja wa image, wacha tuseme kwamba tunakupa nafasi ya kusoma comment 10 ambazo tayari zinaweza zikaleta utofauti. Akasema Afande Ready, meilleur rappeur de la République démocratique du Congo, mon pays. Mwingine akasema kwamba nyimbo nzuri sana bro, big up sana, ila location sijapenda. Lakini kutokana na comment ambazo tayari zinaweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, labda ndio imefanya Mr Champagne aweze kushare pamoja na wewe video hii.
Ba Champagnard, bonjour. Nyimbo yetu ya Juu ya Nini Mie Tu nimemshirikisha L'homanix na Afande Ready.
Clip imetoka leo samedi, iko ku YouTube. Mwende muifate, msapoti, musikosi kuacha commentaire. Unaya commentaire ni nini? Ni ile saa uko unafata. Kama uko apprécier, andika benye uko apprécier. Kama uliapprécier, unaandika benye uliapprécier, njo commentaire.
Niseme pia asante na shukrani kwa subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni Drama News Star, na hii si ya kukosa. Channy Queen, ongera sana, ama niseme ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimekupeleka mpaka kukubaliana na hali hii ya Mr Champagne. Moja kwa moja ni kurusha huku 257 Costa, ni kwamba ameachia double release kunako tarehe 6 Desemba 2024, na hapa akasema kwamba ni bora niachane na 2024 baada ya kuachia kibao kinaitwa Nibaki Nawe pamoja na Deka. Hapa akawa moja kwa moja amekiangusha kile ambacho ulikiona kwenye YouTube channel yake. Basi moja kwa moja kwa kuungana nami, andika nimekubali, kisha nyuma tia Costa 257, utakuwa kabisa humeipata. Moja kwa moja tukumbane kwenye comments. Kama haujaingia YouTube channel yake, basi ingia kwenye comments, ukiki hapo itakurusha moja kwa moja kule ambapo tunasema nimekubali.